Mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Lara. Kitu ya kwanza, mnajua ya kwamba hapo 2022 wakati Rais William Ruto ameapishwa, tunajua mahali bei ya fertilizer ilikuwa 2022. Tumesikia ni sawa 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 sawa, vijana, vijana hoi, vijana hoi. 2022 wakati Rais Ruto anaapishwa, mfuko moja ya mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Tumehakikisha kwamba kutumia pesa ya serikali tumepunguza bei ya fertilizer ikatoka 7,000 sasa ni 2,500, na hiyo ndio imesaidia watu wa Kitale, watu wa Kenya wamudu mbolea, tukuze mahindi ya kutosha, na ile njaa ambayo tulikuwa nayo tumepunguza njaa hapa Kenya, kwa sababu badala ya magunia milioni 44 ambayo tulikuwa tumevuna 2022, last year tumevuna magunia milioni 75, almost double. Maize harvest in Kenya has doubled from 44 million bags in 2022 to 75 million bags last year because of subsidized fertilizer which has been put in place by the government of President William Ruto. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Tunajua ya kwamba mambo ya sukari ilikuwa imeenda chini. We have now modernized the sugar sector, na zile factory ambazo zilikuwa zimefungwa zimeanza kufunguliwa. Mumias, Nzoia na zile zingine zimeanza kufunguliwa. Miwa, bei ya miwa imeenda juu from 3,500 per metric ton to 5,700 per metric ton. Vile vile wafanyikazi wameanza kulipwa, vile vile wakulima wanalipwa miwa yao, na kwa sababu hiyo tumepata vile vile miwa ya kutosha, tumesiaga, tumepata sukari, tumepunguza imports ya sugar by 70%, and in the next 2-3 years Kenya will never need to import a single kilogram of sugar from anywhere because we will be growing our own sugar hapa Kenya. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Kazi ambayo tumefanya katika mambo ya kuteremsha gharama ya maisha, ile unga ambaye 2022 ilikuwa 250 kilo mbili imeteremuka by about 100 shillings, ni 150, 160, na bado tunaifanyia kazi ikuje shilingi 100, hata chini ya shilingi 100, ndio wananchi wengi wamudu bei ya unga. Jameni, already tumeteremsha na tutaendelea kuteremsha hata zaidi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo ndiyo kazi ambayo tumekuwa tukifanya for the last 3 years. Na kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuwa thabiti, sasa hata zile projects zilikuwa zimekwama tumeanza kuzikwamua, tumeanza kujenga mabarabara. Kuna barabara nyingi Kenya zilikuwa zimekwama kwa sababu serikali ilikuwa na deni ya makontrakta. Zaidi ya kilomita 6,000 Kenya nzima zilikuwa zimekwama. Rais Ruto na serikali yake tumelipa makontrakta katika taifa la Kenya deni yao yote. Wengine walisimamisha mabarabara 2020 wakati wa corona, miaka 5, miaka 6 iliyopita. Tumelipa madeni yote bilioni 177 tumelipa, na contractors wamerudi barabarani. 6,000 kilometers of tarmac road Is being done across Kenya in all the 47 counties. Tunajenga barabara kutoka Mandera mpaka kule Namanga, kutoka Lamu mpaka Busia, hakuna kaunti imebaki nyuma. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Trans Nzoia, hapa Trans Nzoia, ile pesa tumeweka ya kufufua barabara zetu hapa Trans Nzoia ni bilioni 38. Trans Nzoia County alone, 38 billion to build an additional 326 kilometers of road in Trans Nzoia County. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kati ya hizo barabara mimi nimetoka kuangalia moja saa hii. Iko barabara tunajenga inaunganisha kaunti ya Trans Nzoia na kaunti jirani ya West Pokot, kilomita 73 ambaye tunajenga, na nimetoka kuiangalia, nimeambia contractor harakishe ndio tukamilishe, niende niite rais akuje atufungulie, watu wa Trans Nzoia na watu wa West Pokot wafanye biashara na waendelee na mambo yao ya uchumi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Iko barabara yetu ambayo inapitia hapa kutoka Kitale, Aturkan, Maili Saba, Kesogon, Makutano, Kamatira. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Inatoka Kamatira inaenda Chebararia, natoka Chebararia niseme nisiseme? Inatoka Chebararia inaenda Chepkosniswa, inatoka Chepkoniswa inaenda mpaka Morpus, 73 kilometers, 15.4 billion. 73 kilometers, 15.4 billion. Kutoka Kitale, Atukan, Maili Saba, Kesogon, Makutano, Kamatira, Chebararia, Chepkoniswa mpaka Morpus, 73 kilometers, 15 billion. Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Rais Ruto ajenge asijenge? Ajenge asijenge? Hiyo ndio kazi tunafanya. Nimesema Trans Nzoia 326 kilometers of tarmac, 38 billion shillings, including the 15 billion point 4 that we are spending on this road connecting Kitale and Morpus. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto ni fire si fire? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Hey, hey. Na wale wanashindana na sisi wawe tayari, kwa sababu tutafanya kazi kweli kweli. Hii ndio mwaka ya kazi. Kati ya saa hii na Disemba tutasukuma barabara, tutasukuma masoko, tutasukuma stima, tutatengeneza Kenya. By December hii Kenya itakuwa tofauti. By the time we go to the election, wale ambao wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, kwa sababu tutawaeleza yale tumetenda, yale tumefanya, ile barabara tumeweka lami, masoko tuliyojenga, stima tuliyoweka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nikiwa msaidizi mkuu, mtu ya mkono wa rais wa jamhuri, mimi nitamsaidia kusukuma hii kazi. Hii kazi nitaisukuma faster faster kama gari ya miraa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Nisaidie rais, nisukume barabara ya Trans Nzoia, nisukume affordable housing, nisukume stima. Wangapi wanasema fireman aendelee, fireman aendelee, fireman aendelee? Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa, ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets katika hii Trans Nzoia. Tuko na markets zile tunajenga hapa Kitale, kule Kiminini tuko na Kiminini modern market 181 million shillings. Ingine pale kunaitwa Bikeke tunajenga soko. Ingine pale wapi? Kolongei kwanza, pale Kachibora, Cherangani, Hapa Kesogon tutaweka soko, hata hii maili 7 lazima tuweke soko, kwa sababu tuko na pesa ya kutosha ya kujenga masoko ya mama mboga kila sehemu ya Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tuko na project ya affordable housing. Leo nimetoka kuona pale maili 3 affordable housing, manyumba 1000 ambaye inajengwa pale, na wameandika vijana 5,000, vijana 500 wale wanafanya kazi hapo. Site moja peke yake imeajiri vijana wa Kitale 500 pale maili 3, affordable housing 1000 units at a cost of 2.7 billion. Na bado hii Kitale tuko na site zingine mbili ya affordable housing. Pale kwa land ya prison tunaweka nyumba 2000, itagharimu Kenya shilingi bilioni 4. Hiyo itakuwa phase 1. Alafu tuende phase 2, another 2000 units, 4 billion shillings. Ukilinganisha pesa ambayo tunaweka kwa affordable housing, markets na hostels ya wanafunzi hapa Trans Nzoia, 15.5 billion shillings hapa Trans Nzoia peke yake ya affordable housing, market na hostels. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo program ya affordable housing ndio tunajengea nao wanafunzi wetu wa polytechnic, ndio wapate manyumba ya kukaa, wawache kukomboa huko ambayo ni mbali na shule. Kitale National Polytechnic project imeanza hapo ya kujenga vyumba vya wanafunzi 1160 kwa gharama ya milioni 413. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mambo ya stima, tunaongeza stima hapa Trans Nzoia. Ile project inaendelea ya last mile connectivity in Trans Nzoia County alone, 750 million shillings to connect an additional 9,066 households. Tunataka kuweka maboma 9,000 stima hapa Trans Nzoia kwa gharama ya shilingi milioni 750. Niseme nisiseme? Ni two term, ni si two term? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nitaje tu mambo ya vijana wetu. Hiyo affordable housing inatafutia vijana kazi 500 wameandikwa pale maili 3. Kenya mzima 550,000 young people are today working under the affordable housing program as engineers, as electricians, as plumbers, as electricians, as plumbers, as carpenters, na watu ya mkono wamepata kazi hapo. Vijana hakuna sasa kutumika kufanya mambo ya bure, kwa sababu hii kazi ya affordable housing ni kazi ambayo itawa keep busy na wale wanabiashara wale ambao wako katika biashara ya siasa ya vijana kuwa mabloggers, kuwa hecklers, kuwa goons. Your time is over. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale wanashindana na sisi wakiona vijana wanaona hecklers, wanaona goons, wanaona voting machine, wanaona bloggers. Sisi tukiongozwa na Rais Ruto, tukiona vijana wa Kenya tunaona rasilimali ya taifa, ndio tunawatafutia kazi ya affordable housing, ndio tunawatafutia pesa ya Nyota, wafanye biashara, watoke mitaani, wawache kuhangaika, wajenge Kenya yetu na wajenge familia zao. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mimi nataka kurudi Nairobi, nitaketi na viongozi wetu wa Trans Nzoia ili tuongeze pesa ya barabara, pesa ya stima, pesa ya maji, pesa ya masoko, tuiongeze kwa sababu matatizo ya hii kaunti ni makubwa.
Ni kweli si kweli? Tukiwa na viongozi wenu, tutaenda kwa rais atuongezee pesa ya stima, atuongezee pesa ya maji, atuongezee pesa ya barabara, tujenge Trans Nzoia yetu jameni. Mimi nataka niulize wale ambao wanashindana na sisi, mashindano ni sawa sawa, mashindano ni sawa, lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi, tushindane ni nani anafanya kazi zaidi, tusishindane na mambo ya ukabila, tusishindane na mambo ya vita, tusishindane na mambo ya matusi, tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Utawaona watakuja hapa maili 7, hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko, hawataji stima, hawataji kazi kwa vijana, hawataji manyumba, hawataji hospitali. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa ajenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua, na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni boli, siku ya maamuzi iko next year, na mwenye kuamua sio wewe. Sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa maili 7 ndio atapiga kura. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Kwa hivyo wale wanashindana na sisi, mukifika hapa muongee mambo ya mahospitali, muongee mambo ya maji, muongee mambo ya barabara, museme muko na mpango gani wa kutengeneza Trans Nzoia. Wacha fitina, wacha fujo, wacha kiherehere, wacha kujipiga kifua. Ukitaka kujipiga kifua, jipige kifua na ile kazi unafanyia wananchi, sio maneno ya bure ya vita na ukabila. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimefurahi kufika hapa na mimi narudi next month. Hata sikai sana, after 3 weeks mimi narudi. Mimi naenda kutafutia nyinyi new projects. Nikitoka hapa naenda kusukuma, tukishirikiana na viongozi wenu tusukume new projects hapa Trans Nzoia, alafu nirudi. Wiki 3 mimi narudi. Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Alafu baadaye mambo ikinyooka kidogo, niite mdosi wangu Rais wa Kenya akuje hapa maili 7 awasalamie na angalie miradi yetu. Mnakaribisha rais hapa? Rais amekaribishwa hapa? Rais Ruto amekaribishwa hapa? Amekaribishwa hapa? Wangapi wanakaribisha Rais Ruto? Ala, Kitale hoe! Kitale hoe! Maili 7 hoe! Kwani muko tutam? Nyinyi ni watu ya tutam? Mbona watu wanadanganya huko? Nyinyi ni watu ya tutam? Kitale ni tutam? Trans Nzoia ni tutam? Wale wako mbali hawajasikia. Kuna watu wanasema ati nyinyi ni watu ya one term. Nyinyi ni one term ama two term? Nyinyi ni one term ama ni two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, two term, two term. Salad. Wacha nione two term. Hey. Bas, hii kitu hii imeenda. Hii imeenda. Niweke mawe. Niweke mawe. Niweke mawe. Niweke mawe. Niweke mawe. Wacha nione top shota ya William Ruto, top shota, top. Salala. So mimi nimefurahi sana. Mimi nitarudi hapa na mimi naona mmejipanga. Mumeamua ma MCA, mumeamua ma women rep, mumeamua wabunge, mumeamua governor, mumeamua senator na mumeamua rais. Mumeamua mpaka rais. Lakini mimi naona mmepanga kila mtu.
Na huyu fireman na mambo yake namna gani? Na fireman, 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 niko kwa hiyo plan. Mahali William Ruto wako, hata mimi niko hapo. Ati two term, two term ya fireman, ya fireman, ya fireman. Wacha nione two term ya. Ah, you guys, I love you. Nyinyi nawapenda zaidi. You guys are wonderful. I love you. I'll be back. Mimi naenda nikirudi. Naenda hivi na come. Naenda hivi na come. You are wonderful people. You are wonderful people. Nawapenda sana watu ya maili 7. Wacha sasa kwa sababu ya muda nimwalike seneta wetu Mheshimiwa Chesang aseme jambo. Sema jambo. Sema jambo. Alan Chesang ni fire, si fire? Chesang ni fire, si fire? Wacha nione salamu ya Alan Chesang.
Maili 7 oye! Hebu munisalimie kwa mkono. Asante sana. Mumeona fireman? Mumeona fire? Wapi tutam ya fireman? Tumkaribishe fire.